Hakuna timu Afrika hii ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Fiston Mayele. Ukizingatia Afrika sasa hivi tuna uhaba sana wa washambuliaji. Tazama Al Ahly wamekwenda kumchukua Modest Ulaya. Ni kwa sababu ndani tuna uhaba sana wa washambuliaji. Tazama Simba imehangaika, imekwenda kutafuta mchezaji anafanya vizuri ligi ya Rwanda na ligi ya Zambia.
Galilaya, mimi nina swali moja kwako.
Ehe.
Jana kocha Benchika alisema kwamba hajaenda Misri kwa ajili ya kupoteza mchezo, hilo la kwanza. Lakini pia wakati Simba wanaondoka kwenda Misri, Salim Abdallah Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, alisema kwamba mwekezaji wenu Mo Dewji ameahidi bonus kubwa kwa wachezaji endapo watafanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa upande wako unadhani hii inawaongezea nini wachezaji kuelekea mechi hii?
Yaani wachezaji wa Simba kabla ya bonus, kabla ya maneno ya Benchika, wao wenyewe wanajua kwamba tuna mashabiki nyuma yetu, tuna wanachama nyuma yetu. Wanachokitaka kwetu ni kushinda mchezo. Hiyo ndio priority namba moja. Mengine yanaweza kutokea, lakini lengo namba moja ni Simba kwenda nusu fainali, kuanzia kocha, viongozi wa Simba, mashabiki, wanachama. Lengo letu ni kwenda nusu fainali. Wakati za lengo na moja kwenda nusu fainali, mashabiki wa Simba na wanachama tunajua kwamba mpira wa miguu unaweza kujipanga, unaweza kujiandaa vizuri na ukapoteza mchezo. Kwa hiyo tumejipanga, tuko tayari kwenda nusu fainali. Wachezaji wanajua, viongozi wa Simba wanajua, wanachama na wapenzi wa Simba wanajua kwamba timu yetu lengo namba moja ni kwenda nusu fainali, na ndio mpango wetu. Lakini kwenye mpira wa miguu inaweza ikawa isitokee, kwa sababu mpira wa miguu una tabia zake.
Ndio maana nikauliza kwamba inaweza isitokee sawa. Kwa hiyo mpo tayari kupokea ni matokeo ya aina yoyote, kwa sababu lengo lenu ni kufika kwenye hatua ya nusu fainali na mpo ugenini na tayari mmesharuhusu goli hapa mkiwa nyumbani. Kwa tafsiri hiyo ambayo unazungumza kwamba kwenye mpira lolote linaweza likatokea na unakubaliana nalo. Kwa hiyo nyie ikitokea mmeenda au hamjaenda, mpo tayari kuzipokea hizo?
Wewe upo tayari kufa?
Nipo tayari.
Upo tayari kufa? Kwa nini uko tayari kufa?
Lazima nife.
Kwa nini?
Imefika wakati wa kufa.
Kwa sababu kufa haiko ndani ya uwezo wako. Yaani kufa automatically, ikifika siku Mwenyezi Mungu ameamua utakufa, utakufa. Ndio maana unasema niko tayari kufa na sina matatizo. Tena umejiandaa kufa. Nimekupa jibu lako.
Sawa, Galilaya, tumalizie na hili. Jana tumeona kambini kule nchini Misri mlipata mgeni Fiston Mayele aliwatembelea wachezaji, na katika interview ambayo alifanya na Ahmed Ally alisema kwamba wachezaji wa Ahly pia wanachoka kwa sababu nao ni binadamu. Lakini nje na hivyo kumekuwa kuna maneno mengi kwamba Fiston Mayele huenda Simba wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa upande wako ujio wa Mayele kwenye kambi yenu uliotafsiri vipi?
Fiston Mayele ni mchezaji wa mpira wa miguu. Ana marafiki Simba. Amecheza mpira Tanzania. Ana wachezaji wenzie Fabrice Ngoma na Inonga wanatoka Kongo. Hawa wachezaji wanatoka nchi moja. Sintashangaa nikimwona Mayele amekwenda kwenye kambi ya Simba, kwa sababu amecheza mpira Tanzania, Simba anatoka Tanzania, hajagombana na wachezaji wenzie. Ili jambo kuna mahali fulani linakuzwa, na ni kwa sababu usipoizungumza Simba utakosa mileage. Kwa hiyo lazima utafute engo yoyote uizungumze Simba ili uuze habari. Safi sana. Waandishi wa habari wanajiongeza.
Nani kafaidika sasa?
Kwa hiyo kwamba hapo linakuzwa hilo.
Kuna jambo linakuzwa. Lakini msimu uliopita kuna timu ilikwenda pale South Africa kucheza na Marumo Gallants. Tulimwona kiongozi wake anapiga picha na mchezaji na akasema huyu mambo yamekwisha, tumeshamalizana naye. Yule mchezaji baadaye kidogo akaenda timu nyingine kule kule South Africa. Lakini ile jambo halikukuzwa wala halikuzungumzwa. Ni kwa sababu saa nyingine hiyo klabu haiuzi. Sasa usipoweza uweze kuzungumza mambo yake sana kwa sababu haiuzi.
Si wanasema mnakuza nyewe wenyewe mashabiki.
Simba inauza. Ndio maana wachambuzi, radio, television, vyombo vyote vya habari vikimwona Mayele katembelea Simba, Vinatafuta engo ya ili wauze habari. Hiyo habari si biashara. Si watu wanaishi mjini kwa habari.
Na wengine wakasema kwamba wamepiga picha na mchezaji, wamemfanyia interview mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine, makosa.
Yule mwingine alipopiga juzi, yule wakaja alipopiga mzee ya timu nyingine na wakasema tayari na akaenda timu nyingine. Ile ilikuwa hiyo bana ya mambo bana haya. Anyway, mimi nasema hivi. Taratibu Simba ina utaratibu wake, ina njia zake za kuendesha mambo yake. Sasa hivi hakuna dirisha la usajili. Mayele ni mchezaji wa Pyramid, amekwenda kambini kwenye kambi ya Simba kama mgeni kwenda kutembelea wachezaji wenzie, rafiki zake, amekutana na Ahmed, anapiga soga kidogo. Sasa Ahmed naye anachagiza, lazima apate, angepata wapi na hiyo story?
Hakuna kosa kwa hiyo.
Hapo kosa liko wapi? Yaani mbona unanioji mimi? Sasa hivi unanioji mimi kwa nini? So nataka kuna MGALILAYA atazungumza, nitauza habari, nitapeleka hewani, watu wataingia, wataangalia, watasubscribe, nitaongeza followers, maisha yataenda. Si ndio? Sasa kwa nini mnategemea ile page, yale mahojiano ya jana ya Ahmed na Mayele kwenye page yake binafsi?
Na Mayele.
Kiondoa kwenye Simba. Ametengeneza nini? Si mnajua hivyo? Ametengeneza nini?
Watu wengi sana. Pata watu wengi.
Ugali sio?
Followers, yani watu wanaendelea
Unga unaingia. Followers ndio unga wenyewe. Sasa kuna shida gani?
Haya, kwa upande wako sasa kama shabiki wa Simba na Fiston Mayele unamfahamu kwa sababu amesha kucheza hapa Tanzania. Ungetamani siku moja labda kumuona akitumikia Simba?
Hakuna timu Afrika hii ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Fiston Mayele. Ukizingatia Afrika sasa hivi tuna uhaba sana wa washambuliaji. Tazama Al Ahly wamekwenda kumchukua Modest Ulaya. Ni kwa sababu ndani tuna uhaba sana wa washambuliaji. Tazama Simba imehangaika, imekwenda kutafuta mchezaji anafanya vizuri ligi ya Rwanda na ligi ya Zambia. Lakini ni kwa sababu tuna uhaba. Angalia Shalulile miaka mingapi? Lakini bado mpaka leo ndio anaimbwa Afrika.
Miaka mingi sana.
Miaka mingi. Kwa hiyo tuna uhaba wa washambuliaji Afrika. Hata kumpata mchezaji kama Fiston Mayele kwenye klabu yoyote ya Afrika umelamba dume.
Tumalizie na hii, watani zako pia wako nchini South Africa wanakuambia kwao kama kwetu, kwetu kama kwao tu. Wanasema wao leo wanaanguka na mtu.
Hawa ambao kuna mtu wao kuamkia leo amesema sisi tulitafuta uhuru, sisi tulimficha Nyerere nyumbani kwetu, sisi tulimficha Karume, sisi tulitoa damu. Kwa hiyo tunahitaji priority tofauti. Tunahitaji daraja tofauti sisi, kwa sababu sisi tulitoa damu kwa kugombea, wakati wa kugombea uhuru kwa nchi za Afrika. Sisi tulimficha Karume, sisi tulimficha Mwalimu Nyerere, sisi tulitafuta uhuru wa nchi. Kwa hiyo tunahitaji level nyingine sisi.
Wao juu
Hao nafikiri nenda ukamtafute huyu jamaa kama unamfahamu.
ambao
Unamfahamu? Nenda ukamtafute, mwambie hivi, mpira wa miguu huwa unachezwa kwenye pitch dakika 90 kwenye uwanja. Mpira wa miguu huwa hatutafuti kusaidiwa saidiwa na serikali, na ndio maana FIFA kwa kuyaona haya iliweka kanuni, serikali isiingilie mambo ya mpira wa miguu. Sababu serikali ikiingilia ndio kuwabeba beba huko. Wanabebwa bebwa, wanabebwa bebwa, mara sijui wamepewa hiki, mara wamepewa. Sio kwamba Simba hatuoni, tunaona. Na ni hatari sana kwa taifa. Tena hii mkaseme, hii nchi imejengwa kwenye misingi ya amani, umoja, ushirikiano na kupendana. Katiba ya hii nchi inasema kila mtu ana haki sawa na mwingine kwenye masuala ya utaifa. Hiki wanachokipandikiza kwamba wao waonekane ni grade nyingine, double standard. Siku kikikolea kwa watu wa Simba, siku watafanikiwa ile wanalolitaka, kuwakoleza watu wa Simba waamini sisi tunaonewa kwa sababu wale walidai uhuru, kwa sababu kuna siku Waislamu wataamka watasema mji wa huu upande wa pwani ni wa kwetu ulikuwa.
ni wa kwetu,
Kwa hiyo uhuru ulitafutiwa maeneo ya huku.
watu wa bara,
Kwa hiyo sisi Waislamu tupewe tofauti na wao wengine wa bara huko.
wa bara.
Sasa huko wanakopeleka hii mambo hii, serikali ikemee haraka sana hii haya mambo. Yaani ionekane hii ni sumu inapandikizwa, kwa sababu itafika siku Mshabiki wa Simba atajihisi mnyonge, anaonewa na serikali yake, atakitukia chama kinachoongoza serikali, atakuja kutengeneza upinzani bandia. Upande mmoja uwe Simba, upande mmoja uwe Yanga, tutengeneze upinzani wa taifa.
Sasa Mgalilaya, hiyo tuachane nayo ya support yao. Wewe mechi yao sasa unaitazamaje leo dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Ni mechi ya mpira wa miguu. Nasema mpira wa miguu na una matokeo mangapi? Nilisema mwanzo hapa. Alafu nimesema pia kuna wakati na matokeo ya kushangaza. Wewe mechi ya mpira wa miguu ukiangalia kwenye makaratasi kifedha, kiufundi,
Lolote ubora wa wachezaji, ubora wa benchi la ufundi,
ubora wa wachezaji, ubora wa benchi la ufundi, Mamelodi far wako mbali mno.
mbali sana.
Ngoja niwaambie, Simba na Yanga hazijafikia hata level ya Wydad.
Bado
Zote hazijafika hata level ya Belouizdad.
bado
Amefungwa Belouizdad hapa. Lakini ukiweka kwenye mzani, kwenye makaratasi, Belouizdad yuko juu.
karatasi
Kwa hiyo wakati tunapambana humu na hawa majayanti wa Afrika, haina maana tumekuwa level moja. Simba na Yanga leo inaweza kutokea Simba akamfunga Al Ahly leo, akaja akaenda finali na akachukua kikombe cha Afrika, au Yanga kikombe cha Afrika. Haina maana tumekuwa level moja na Ahly au tumekuwa level moja na Mamelodi. Hizo timu ziko mbali mno, very far. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya. Na hao wachambuzi wa mpira wala kupika pika majungu ya kugombanisha Simba na Yanga, Simba iseme. Kuna kipindi cha radio kimoja kwenye nchi, sitataja ile radio, wao wakianza kipindi chao saa 2:30 asubuhi mpaka saa 5 mchana ni kunanga Simba. Kuinanga tu, yani watatafuta, atakuja mmoja aseme lakini Simba unajua ilicheza ligi ya Super League ya Afrika, sema kwa vigezo vipi? Kulikuwa kuna vigezo kule bwana, ulikuwa unaalikwa alikwa tu, wanabishana studio pale pale studio, wanatengeneza mazingira wasikilizaji wao waamini kwamba ile ligi si chochote chochote, Simba ilialikwa tu kwenye ile ligi from nowhere, hakuna vigezo.
pale pale studio kwenye kipindi inaonekana si chochote from nowhere,
Sasa unajiuliza hawa ni waandishi wa habari hawa? Ile radio haina waandishi wa habari, ile radio ina wanazi wa Yanga na wako pale kutengeneza mkushabikia Yanga.
mashabiki
Na mkawaambie, mimi siogopi, waambieni kwamba hii radio kazi yake ni kujenga mazingira ya kuwasifu Yanga na kutengeneza mazingira ya kudogosha Simba. Kila la Simba lao ni dogo, Simba wanadogosha, wanaleta masiara tu anyway.
hakuna jema kutoka Simba.
Hakuna, yani wao. Sasa unajiuliza hii radio hii. Sasa sababu anaongoza kile kipindi ni mwanachama wa Yanga. Kwa sababu kile kipindi kiongozi wake mkubwa ni mwanachama wa Yanga na aliwahi kuomba kugombea usemaji wa Yanga na mambo ya Yanga yote yeye ndio MC. Sasa kama uyanga wako si uache huko nje unaingia nao kazini wa nini? Kuna muda unajua mimi Mgalilaya ni mshabiki wa Simba, ni mwanachama wa Simba, lakini unapoingia swala kuongelea mpira kiuweledi, sina uvua joo langu la ushabiki. Hata wewe uko kazini unaongea na Watanzania kipindi cha radio inatoa Tanzania wote.
Unaongea
Halafu unabwabwaja kazi yao kuibeza Simba, kutafuta mazuri ya Yanga na kuleta. Hata wewe anyway, sijui.
kila laheri kwenye mchezo wa usiku.
Shukrani sana.